Basili namba 16 na Eleckson ni namba 11. Wanaingia katika eneo la kati ambalo limekatika sana, wamekatwa sana IYELA, wamekatwa. Wamepeleka. Yusu amezidiwa, ameomba maji nje na amepewa, ameambiwa sogea uone makosa uliyokuwa unafanya, labda utarekebishwa. Naam. Naam. Dabi inaendelea. Ilikuwa ni shule ambayo inatamba sana na ikikutana na wewe inakupiga vibaya sana, ila sio kwa mwaka huu. OLD AIRPORT wamegoma, ambao wameanzishwa 2023 au hapa. OLD AIRPORT ni vijana wadogo na ni wabichi katika soka, ila wanafanya hadi kwenye UMITASHUMTA walifanya kitu ambacho kiliwashangaza wote, shule kongwe zote kiliwashangaza. Ya kipa hajapata kashikashi hata moja. Uliangalia ile mechi ya Simba na Yanga, ni kama mechi hii hapa. Walikuja
Yanga walikuja kupiga Simba, Simba kumlazi brother. Simba alikuja kupiga dakika ni ya 85, 87 kama sijakosea hivi. Ndio target anapata hivi. Na kilikuwa kichwa dhaifu sana ambacho Djigui Diarra alikimeza. Leo hii vitu vinatokea hapa kwenye Pambogo Stadium. Vitu mashallah vinatokea hapa. OLD AIRPORT wanaziba kila sehemu. Kiungo ukiona ndo kimechukua nafasi kubwa sana, nafasi kubwa sana. Angalia anachokifanya Daudi katikati. Angalia anachokifanya Blaya katikati. Angalia anachokifanya Gabi akishuka. Huyu ni striker leo amewadanganya. Amewadanganya. Anazunguka kila eneo na mkuta. Unaweza ukasema ni Max Mpia Nzengeli. Wanamuitaga nywele kila sehemu zipo baba. Hebu endelea goli.
Na huyu mwalimu wao ndo anamuita Manqoba Meat, anaiga mbinu za Manqoba Meat. Hilo jina baba la kocha wa Yanga. Unaweza kujikuta unajing'ata unameza ulimi.
Waachie wenye makabila yao baba.
Wow, wow. Unasema ni Mwanzabe ila mbona aliwafunga. Oh, Gabi huyu hapa anatuliza. Oh, unaweza kusema Peter Shalulile, sema tu amekosekana ni mchomekee. Oh, anaambiwa nenda, unataka nenda. Oh, wow. Wanagoma tena. Gabi anaenda anamwambia nenda baba, unataka nini? Unataka nini? Why you want? Wow. Gabi anamwachia Anodi. Anodi huyu baba. Anatembea huyo. Wow, wow. Oh. Inatafutwa huku, anaidaka Fred, anamwambia jaribu tena baadaye. Huu ni kama mtandao wa Voda bro. Inatafutwa huku kwa namba 9. Simba. Yes, Luka anagoma. Kijana mfupi kwenye UMITASHUMTA alifanya vizuri. Sime tena. Yes, anagoma. Oh wow, nilikwambia mtoto huyu anajua. Ukimwachia mali anatembea nao vizuri. Naweza akakupa fezea. Haya, Pacome OLD AIRPORT. Ah, Pacome baba. Oh, anavutwa. Ila refa anaikausha, anasema hapana. Anaing'ata filimbi ile. OLD AIRPORT angalia, wakipoteza mpira wanaenda kukaba wawili wawili, ni kama nyuki wale. Ukiwakasirisha wanakudonoa. Elia Kasanga.
Mpira ukiangalia mpaka dakika hizi hapa bado hatujaona mabadiliko ya IYELA. Wameongoa viungo hao wawili, lakini bado eneo hilo limezidiwa. Kipindi cha pili wafanyeje? Hiki kipindi cha kwa kinaelekea kuisha, kipindi cha pili wafanyeje? Eti goli. Waingia wafanye mfayo gani?
Labda warekebishe eneo lao la kati la namba 8 hapo. Namba 8 ni mbovu. Wow. Ukweli unauma, ila ndio inabidi waambie ukweli wapate matokeo. Kwenye eneo la kukatakata hapo ni uongo. Alafu ukiangalia pale nje ya OLD AIRPORT baba, kuna Sevelin, kuna Beni namba 9 huyu mwenye njaa ya magoli. Akikuona achelewi kukuadhibu na kwenda kwenye kona kushangilia kama Max. Ana nidhamu kama Max, anakuadhibu pia kama Mayele Predator. Hawa hapa ni Kuelekea Iyela. Kefa anaikung'uta. Oh, inakataliwa. Vijana malizao anakung'uta tena. Oh, inakataliwa bro. Inaambiwa jaribu tena baadaye. Anaishika tena. Flex. Anaitafuta. Anasema huo limwesa. Limwesa, oh limwesa baba. Oh, anaukosa sasa. Yusuf alikuwa anajaribu kuweka ndani ila imeshindikana. Kefa anasema hapana, samahani, nimekosea. Ila ameokoa timu bila vile. Namba huyu namba ngapi? Namba 10 angeupata mpira angewaadhibu Old Airport. Fuma angewaadhibu Old Airport na kwenda kwenye kona kushangilia. Hawa hapa Old Airport. Hiyo ni kona inawekwa kwenye doti lile la kona na kutafuta wachezaji. Oh, umeona ni nzuri, watoto wanajua mpira hawa. Ye anakataa. Wow. Onesmo namba 4 huyu malizawa kabisa, anajaribu kumwaga ndani tena. Kefa anaondosha, anasema fezea staki. Huko huko brother, huko huko. Nimecheza na watu wakubwa, wewe nani? Wewe nani? Oh, wewe! Anaikataa bado. Kipa anaidaka. Shedi anaidaka vizuri na kuificha. Haya sasa Daudi. Kipa ana tabia kutoka, afu ukiangalia Old Airport. Oh wewe. Anaikunguta kwa Miki Zone. Huyu hapa Pacome wa Bongo. Angalia mambo yake. Check. Kama wa kwanza. Wapi? Au amegoma. Haya Daudi. Daudi. Haya sasa. Ehe. Oh, yeah. Oh, amepoteza. Hizi pesa hizi wewe. Anafanya kijana Lex, anafanya vitu ambavyo ni hadimu kuviona. Wachezaji wengi kwenye ligi kuu wameshindwa kuvifanya, ila Alex anavifanya. Huyo hapo Michael anaukataa. Old Airport wanajichezea kama wadogo zao, kumbe Iyela wenyewe ndio wakubwa katika eneo hili. Ni kona sasa. Oh wow, anaitwa kijana machachari. Anaelekezwa na kocha Yusuf, anaelekezwa kwamba fanya hivi. Mbona nimekwambia fanya hivi, fanya hivi. Kwenye mazoezi unafanya hivi, unafanya hivi, fanya hivi. Oh wow, like yes. Yes. Daudi, Daudi. Hey, wewe Daudi, wewe. Daudi, unalazia watu wewe Daudi. Ah. Wanyakyusa wanasema nsubire, nimekosa. Nisamehe. Mbele hiyo bro. Ya Daudi. 1 2 anamtafuta Brian. Laxa, Laximan, Miki. Anaiona Fredi anamwambia jaribuni tena baadaye. Namba mnaopiga haipatikani. Haya Alex. Oh Alex, wewe. Wamegomea wanasema sitaki oh. Amechukua mpira ila refa anasema ni faulo. Unaweza kumuita Damaro wa Bongo, Damaro wa Bongo. Kwenye swala la kukata na kata. Wanataka kuanzisha ugomvi yela hapa. Ila refa anakataa. Ni eneo la mchezo. Fredi huyo hapa ameshaokota kunyavu. Fredi huyo hapa, kipa huyu ameshalokota kunyavu. Baraka Mpenja anakwambia ameshaokota vyake, ameokota vyake. Smile anagagea, wanasema mgagaa na upo ula mawali mkafu, ila yeye anagagaa chini pale. Ananyanyuka, refa anasema no kadi. Hiyo ni faulo ambayo ya kawaida, ila amemuonya Damaro wa Bongo, Damaro wa Old Airport. Malizawa kabisa. Elia, je, unaona eneo gani Iyela ni bovu? Je, La namba 8 au la namba 9? Nielekeze.
Ukiangalia hapa bado mateso ni yale yale. Kuna kiungo cha IYELA wamezidiwa, kiungo namba 6 hayupo, kiungo namba 8 haonekani, wote ni kama wamezibwa na Blaya. Blaya leo kazi amefanya kazi nzuri sana. Daudi huku akionyesha Nixon sasa inakataliwa na
Miki baba. Miki yo. Miki Kibaba.